Lakini zaidi sana tunaelekea huko visiwani Zanzibar na tunaangazia zaidi ufunguzi wa jengo la Kitega Uchumi Zanzibar, Zanzibar State Trade Corporation kwa maana ya shirika la biashara la taifa Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa jengo hilo. Moja kwa moja tuelekee kujua zaidi kinachoendelea katika hafla hiyo ambayo inaendelea huko Madungu Chake Chake Pemba.
Ina ile taswira ya sura ya karafuu yetu nzuri. Kwa hiyo tuna mashine hizi hapa, wakati tuliziona hapa tunazichunga karafuu. Baada ya kuzichunga, kwa hiyo hapo tunatoa uchafu uchafu na unga, alafu baadaye tunakwenda kwenye mezani pale kwa ajili ya kuzipima.
Baada ya kujua ni grade 1 au grade na mnapopitisha pale ile keche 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 haiharibu grade.
Ehe, ndio mama, baada ya kujua haiharibu grade, haiharibu grade.
Haiharibu grade.
Sasa hivi Mheshimiwa Rais wenyewe badala ile kupima kwa mkono kama zamani watu wa kilimo kwa hisia, kuna ile mashine maalum ina test moisture content, na hii mashine vile vile chekecha, badala ya kutumia lile chekecha la zamani hivi ni maalum, halipitishi hata zile baby cloves
Ndio. Okay.
kwa hiyo haiharibu.
Haiharibu. Okay.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, baada ya kuzichunga tunakwenda kwenye kuzipima kwenye mashine, kwenye mezani. Sasa hivi tumeanzisha mezani mpya za kidijitali. Zamani ilikuwa tuna mezani zile za manyo na zilikuwa zinaleta malalamiko kwa wakulima, lakini sasa hivi tumeleta mezani nyingine mpya.
Walikuwa malalamiko ya kweli.
Nakubaliana na wewe mheshimiwa.
Hata kwenye grading walikuwa wanalalamika kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuzipima kwenye mezani zetu za kidijitali pale, kwa mkulima anapatiwa ile kilo na fedha ambazo anastahili kupatiwa, alafu baadaye tena mkulima ana option tatu malipo, either atalipwa kwa kutumia cash au atalipwa kutumia mtandao ya simu au vile vile atalipwa kwa kutumia benki. Kwa hiyo baada ya hapo zile karafuu sisi tunazichukua tunazipeleka kwenye ghala letu lile pale. Naomba kwa ruhusa yako kama utaniruhusu tukupeleke tukuoneshe, alafu baadaye zinahifadhiwa pale kwa ajili ya export kupelekwa Unguja, na ikifika Unguja pale zinafanyiwa standard quality na kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo wataalamu kwa ajili ya kupeleka kwenye masoko yetu ya nje. Kwa hiyo hii ni stoki ambayo imenunuliwa ndani ya wiki iliyopita na hapa inasubiri, tunategemea Jumamosi mzigo utasafirishwa kupelekwa Unguja kwa ajili ya kufanyiwa zile standard quality, kwa sababu tunajua karafuu ya Zanzibar ni karafuu ambayo ni ya Unguja na Pemba. Kwa kuna quality process ambayo inafanyika pale kuzichanganya hizi karafuu ili ikenda kwenye masoko ya nje iwe ile karafuu ya Zanzibar inapatikana ubora wake. Baada ya kusema hayo mheshimiwa,
Production mwaka huu tani ngapi so far?
mpaka sasa, mpaka manunuzi ya jana tumeshanunua tani 2800 only, lakini kwa kweli bado msimu unaendelea hasa kwa kaskazini Pemba, na tunategemea mpaka early March kununua karibu tani 5,000.
Only. 5,000. Okay. Magendo?
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais, magendo yapo yanaendelea, lakini kwanza napenda nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa sababu tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tanga na kamati yake ya ulinzi na usalama kule, na vile vile kwa upande wa Pemba tunafanya kazi karibu sana na wakuu wa mikoa wetu kaskazini Pemba na wa kusini Pemba kwa kushiriki kwenye magendo. Na kama tunavyojua kwa jiografia ya Pemba, Pemba ipo karibu sana na Tanga na Mombasa. Kwa hiyo nguvu nyingi tumezipeleka kule. Vile vile naomba nichukue fursa hii kwa mbele yako kuwashukuru sana mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na RSO wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Rais, hatulali, tunafanya kazi usiku na mchana, muda wote tuko standby. Baadhi ya muda unapigiwa simu saa 8 usiku, tunatoka tunakwenda kukamata karafuu. Na mpaka sasa hivi tumekamata karibu gunia 300 za karafuu za magendo, lakini bado operation inaendelea.
Na yapo, lakini tumeona njia nzuri ya kupambana na magendo Mheshimiwa Rais ni kupandisha bei, na hilo ndo Mheshimiwa Rais analifanya. Tunatafuta masoko, lakini pia na wewe mwenyewe Mheshimiwa, kila tunaposafiri, mimi binafsi kupata safari ya kusafiri na wewe napata masoko mapya. Mara ya mwisho tumekwenda India kupata wanunuzi wapya ambao wanatupa bei nzuri. Kwa hiyo hiyo ndo njia nzuri ya kupambana na
Magendo yakashuka.
Yakashuka. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante.
Jamani, hamjambo.
Haya, naomba tusimame hivi sasa kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu. Brass band, naomba mtuongoze kwenye hilo. Makofi mengi tafadhali kwa mgeni wetu. Karibishe hapa kwenye eneo hili. Makofi mengi kwa Mama Samia. Makofi mengi kwa mgeni wetu. Vipeperushi juu, vipeperushi juu, vipeperushi juu, makofi mengi. Makofi mengi tafadhali, vipeperushi juu. Tumshangilie mama, tumpongeze mama, tumkaribishe mama. Vigelegele tafadhali, makofi mengi, mikono juu, mikono juu kwa Mama Samia. Tumkaribishe kwenye eneo hili. Asante sana DJ. Asante sana. Na hivi sasa Mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda kupata maelezo ya kitaalamu kuhusiana na jengo hili. Brass band, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Karibu sana kwenye maelezo mafupi kuhusu mradi wetu.
Tuomba tukae.
Mimi naitwa Architect Modu kama mshauri elekezi kiongozi. Mradi huu ulitekelezwa na contractor Salim ambaye ni wa hapa hapa Zanzibar na viongozi na waelekezi kutoka wa OGM wakisaidiwa na CSC pamoja na Galaxy pamoja na ML Engineers. Mama Mheshimiwa, napenda kuonyesha kwa juu juu kwa haraka sana. Hapa ndiko tuliko, na huu mradi upo kwenye sehemu ambayo ina levels nyingi. Kuna level ya juu ambako ndiko tulipo hapa eneo hili, na kuna level ya chini ambako ni bondeni. Eneo la biashara ambapo, alafu kwa chini tuna maeneo ya maghala ya karafuu na manunuzi ya karafuu. Alafu kwa juu kwa ile block 10 kuna ofisi ambazo zimewekwa kwa ajili ya biashara. Sasa ukitizama utaona kwamba juu tunapozungumzia ni huku, alafu bondeni kwa upande huu, ukitizama kwa upande wa pembeni. Alafu vile uona nyumba yetu kwa pembeni, samani. Alafu kwa pande zote uko hivi. Hii ni Tunaita typical. Baada ya ghorofa ya kwanza kwenda ya pili, ya tatu, hauna mabadiliko. Tume kwa gharama ya milioni 7.9 sana hivyo. Ningependa tulie vitu fulani fulani vya jamii. Kwa mfano kuna kisima hapa ambacho tulihakikisha kinabakia kama huduma ya jamii. Vile vile tuna msikiti hapa ambao nao tulimega kidogo uendelee. Hizi ni huduma za jamii ambazo tumeziheshimu. Sasa mama mheshimiwa, kwa haraka haraka, labda huu ni muonekano kama ulivyokuwa umebuniwa na architect, lakini kinachotokea baadaye unaweza kuona mabadiliko kidogo, lakini sio sana. Kama utakavyoona mwenyewe, hakuna kitu ambacho kimebadilika, na tunashukuru Mungu kwamba mradi umekwisha salama. Na kwa muda nafikiri ilikuwa tu kidogo, ilifanyika kama awamu mbili zamani, ilifanyika kama awamu mbili. Awamu ya kwanza ilifanyika tukahandover maghala, alafu awamu ya pili ikafanyika kumalizia jengo. Nashukuru sana mheshimiwa.
Kwa maelezo, asante sana Mheshimiwa.
Haya, sasa Mheshimiwa mgeni rasmi ameelekea kwenye eneo maalum la ufunguaji wa pazia akiambatana na viongozi mbalimbali katika eneo hilo. Haya, naomba tuhesabu kwa pamoja. Tuhesabie Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, naomba tuhesabu kwa pamoja. Tutaanza tatu, tukifika moja Mheshimiwa atafungua pazia lile. Tunahesabu 3, 2.
Naam, mtazamaji, ni hafla hiyo ya ufunguzi wa jengo la Kitega Uchumi hapo visiwani Zanzibar. Tumeona Mheshimiwa Rais akipita na kuoneshwa maeneo mbalimbali ambayo yanatarajiwa zaidi kuhudumia wananchi na kuongeza uzalishaji hususan wa zao la karafuu. Tunafahamu kwamba Zanzibar ni visiwa vya marashi ya karafuu, kwa hiyo uzalishwaji wa zao hilo unatajwa kuwa ni mkubwa zaidi na unachangia zaidi katika sekta ya kilimo, ambapo wananchi pia wameendelea kuitegemea sekta hiyo kama sehemu yao ya kiuchumi. Hivyo tunaona jitihada za serikali mbalimbali zikiendelea kufanyika ili kuongeza na kukuza zaidi uzalishaji, lakini zaidi tumeona jengo hilo likiwa lina maghala, lakini zaidi likitarajiwa kuwa na manufaa makubwa kwa wakulima. Ni jengo hilo la Kitega Uchumi ambalo linapatikana hapo visiwani Zanzibar huko Pemba. Na mtazamaji, tutarejea mara baada ya changamoto za kiufundi ambazo zimejitokeza hapo kuwekwa sawa, lakini tunafahamu kwamba serikali inaendelea kuongeza zaidi jitihada ili kuhakikisha kwamba uzalishaji wa zao la karafuu unaendelea kukua na kuongezeka zaidi. Tupate fursa sasa ya kurejea kuona kile ambacho kinaendelea, lakini tayari Mheshimiwa Rais yuko pale na tayari ameshafungua jengo hilo. Moja kwa moja tuelekee tuone sasa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Naam, Ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiambatana na viongozi akiwa tayari ameshafungua jengo hilo, lakini hivi sasa anatarajiwa kuzungumza na wananchi ambao wamekusanyika kwa wingi katika eneo hilo kushuhudia ufunguzi wa jengo hilo la Kitega Uchumi la Zanzibar. Na naam, tupate fursa ya kufahamu hasa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa huko, wananchi wakiwa wamekusanyika hapo wakimsubiri Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tayari ameshafika hapo, lakini zaidi wakisubiri hotuba yake ambayo atazungumza zaidi. Nimekujuza hapo awali juu ya hasa jitihada ambazo serikali imeendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba inaongeza uzalishaji wa zao hili la karafuu ambalo ndio zao la biashara ambalo linapatikana huko visiwani Zanzibar, lakini vilevile pia kuna maeneo mengine barani Afrika ambayo pia yanafanya uzalishaji wa zao hilo. Kazi kubwa ambayo shirika la biashara Zanzibar imeendelea kuifanya ni kuhakikisha kwamba inaboresha zaidi uchakataji wa zao hilo, lakini pia uzalishaji, lakini pia inawawezesha wakulima kwa upande wa bei za zao hilo la karafuu, lakini pia inawawezesha wakulima kwa upande wa utaalam zaidi juu ya namna ya uzalishaji. Mheshimiwa Rais naona hapo anawasalimia wananchi ambao wapo hapo. Tupate fursa ya kusikia hasa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa.
Waziri, mmemwandalia gari gani? Waziri apande atukaribishe.
Oye! Dr. Mwinyi oye! Karafuu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi mbalimbali mliokuwepo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kutokana na muda na mahali ambapo tupo, nisingependa kuzungumza mengi sana, lakini kubwa ni kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwanza kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia jengo hili letu la Kitega Uchumi la ZSTC, Shirika la Biashara la Taifa la Zanzibar. Mheshimiwa, kukubali kwako kunadhihirisha tena mapenzi yako kwa Zanzibar, mapenzi yako kwa shirika la biashara, lakini pia mapenzi yako kwa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ambayo wewe nyakati fulani ilikuwa waziri wake. Mheshimiwa Rais, haya unayoyaona leo hapa ya ZSTC hayawezi kuzungumzwa historia yake bila ya kukuhusisha wewe. Ulijenga misingi imara ya shirika, ulijenga misingi imara ya wizara, na sisi tunatembelea kwenye nyayo ulioiacha wewe. Kwa hiyo nikushukuru tena Mheshimiwa sana sana. Lakini Mheshimiwa, la pili, ulitembelea eneo hapa la kituo cha mauzo ya karafuu. Umepata maelezo ya namna ambavyo tunaweza siku hizi tunauza na mchakato mzima wa manunuzi ya karafuu. Mheshimiwa, nikuhakikishie na nikushukuru tena, tumefanya maendeleo makubwa. Sasa hivi kama nilivyokueleza pale, unyevu haupimwi tena kwa hisia za mpimaji. Tunatumia vifaa maalumu vya kidijitali kupima moisture content. Lakini la pili, Mheshimiwa, tunafanya kila jitihada katika upambanaji wa magendo, na tumeona njia pekee ya kupambana na magendo ni kuongeza bei ya karafuu kwa mkulima, na hilo Na hilo ndio ambalo tunalifanya. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kila siku amekuwa akitueleza kwamba njia pekee ya kupambana na magendo ni kuongeza bei. Lakini kwa nukta hiyo, kwa kumaliza, Mheshimiwa Rais, hata wewe kwenye hili una mchango wako mkubwa. Mimi nimepata bahati ya kusafiri na wewe na mara ya mwisho tumekwenda India. Nikuhakikishie Mheshimiwa, safari ile tulipata wanunuzi wapya wa karafuu ambao wamekuja kununua ZSTC. Ni kwa sababu ya namna ambavyo unajua soko la karafuu liko wapi na vipi Zanzibar, hasa Wizara ya Biashara, tunaweza tukahusishwa na sisi tunatumia fursa ya safari yako kuhakikisha tunapata bei nzuri ya karafuu. Mheshimiwa, ukumbi huu leo, uwanja huu ni wako, wananchi wapo wanakusubiri kwa hamu. Lakini la mwisho Mheshimiwa, nataka kumalizia, umekuja na neema. Nataka kulizungumza hili kwa muktadha wa biashara. Leo ndege yetu ya Tanzania imetua hapa. Mheshimiwa Rais, kwa muktadha wa biashara tunaomba uwaelekeze ya Tanzania waanze ruti zao za kuja Pemba, kwa sababu ujaji wao hapa utazidi kufungua fursa za biashara na utasapoti jitihada za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais hapa anazifanya. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima sasa nakukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Asante sana.
Asante na kushukuru waziri. Sasa kwa palivyokaa, waheshimiwa viongozi huku mtanisamehe, nitaelekea sana kwa wananchi. Mapinduzi! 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 Haya ndo tunayaona mapinduzi yenyewe hapa. Ndugu zangu, nina faraja kuwa hapa na nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri Omar Said Shabani ambaye amenikaribisha kuongea na hadhara hii, Mheshimiwa Matar Zahor Masud, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, lakini nimemuona na ndugu yangu Salama, mkuu wa mkoa wa Kaskazini, alikuwa nasi kwenye mapokezi, nadhani yuko nasi hapa. Lakini nitambue waheshimiwa wakuu wa wilaya za Chake Chake na mkoani mlioko, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama mlioko nasi hapa, ndugu Ali Hamis Juma, katibu mkuu Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda na Biashara. Na huyu nataka kusema nimemlea mwenyewe, nafurahi kwamba leo amefikia ngazi hii. Nilikuwa naye ndani ya Wizara ya Biashara. Ndugu Sud Said Ali, mkurugenzi mwendeshaji Shirika la Biashara ya Taifa Zanzibar, viongozi wa chama tawala na viongozi wa vyama vya siasa vingine, viongozi wa taasisi za umma na taasisi binafsi mliopo nasi, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Kwanza ni shukrani kwa Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo kukutana hapa Pemba kwa kazi hii tukufu ya kufungua jengo hili. Mara ya mwisho nimekuja Pemba nilikuta mabati tu hapa, nikawa sijui ndani kuna nini, lakini kumbe yale mabati yakifunguliwa kuna neema kubwa sana ndani. Mabati oye! Aidha, nitumie fursa hii pia kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa jengo hili la uwekezaji la Shirika la Biashara ya Taifa ZSTC maarufu kama Karafuu Investment House, ikiwa ni sehemu ya sherehe ya kutimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hivyo asanteni sana sana kwa kunipa na mimi fursa hii leo kuja Pemba kufanya ufunguzi wa jengo hili. Ndugu zangu Waswahili wanasema shughuli ni watu, na watu hapa tumetimia. Tumetimia haswa. Kwa hiyo niwashukuru wote mlioko hapa kuja kuunga mkono na kuja kunisalimu dada yenu. Asanteni sana. Ndugu zangu, kwa dhati kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda na uongozi wa ZSTC kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika kuliendeleza zao la karafuu hapa kwetu Zanzibar. Leo tunakutana hapa kwa sababu ya kazi hii kubwa nzuri ambayo imefanywa na shirika na wizara hii, ujenzi wa jengo la kisasa hapa Pemba. Nawapongeze pia mkandarasi na mshauri elekezi kwa mradi huu, kwa kazi nzuri walioifanya. Wote kwa ujumla hongereni sana. Uwepo wa jengo hili ni kielelezo cha ustawi wa zao letu la karafuu. Pia ni ushahidi tosha kuwa kazi nzuri au kazi nzuri inayofanywa na wakulima wetu wa karafuu. Sasa kwa upande mwingine niwapongeze sana na kuwashukuru wakulima wa zao la karafuu, kwa sababu bila ari na jitihada zao tusingepata mawazo ya kusema tujenge jengo kama hili. Bila shaka kazi yao kubwa na nzuri ndiyo imetufanya tuwaze kujenga kazi hii. Lakini sio tu kujenga jengo hili, lakini pia wana mchango mkubwa kwenye kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Tunapopima maendeleo ya uchumi, sekta ya kilimo tunaiona iko juu, na hii ni kwa sababu ya zao la karafuu. Kwa wanawekeza pia au wanafanya jitihada katika kukuza uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze sana na washukuru wakulima wa karafuu hapa Zanzibar, Pemba na Unguja. Ufunguzi wa jengo hili ni hatua moja mbele, kwani jengo hili litarahisisha au litawarahisishia wakulima kuuza karafuu zao. Ndio maana likajengwa katika kisiwa cha Pemba, kwa sababu karafuu nyingi sana inatoka Pemba. Karafuu zinazouzwa zitahifadhiwa kwenye maghala safi na ya kisasa. Ndugu zangu, nilipofika tu hapa nilikwenda kutembezwa kwenye hili jengo, maeneo ambako karafuu inanunuliwa na maeneo ambako karafuu itahifadhiwa au inahifadhiwa. Ni maeneo mazuri. Kilichonifurahisha zaidi ndugu zangu, kwamba sasa karafuu inanunuliwa kisayansi. Ile enzi ya kuipima karafuu kwa mkono, kamwambia mkulima karafuu yako huo ina unyevu mkubwa, gredi yake ya pili, sasa haipo. Haipo, dhulma ile sasa haipo. Sasa kila kitu ni mashine. Unyevu unapimwa kwa mashine, gredi itasemekana kutokana na unyevu ulioonyeshwa kwenye mashine, lakini hata kuisafisha inakwenda kusafishwa na mashine. Na sasa karafuu inayotoka Zanzibar kwenda nje ni safi na yenye viwango vya hali ya juu kiasi ambacho tunakwenda kulitawala soko la karafuu ulimwenguni. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na nawashukuru sana. Katika jengo hili pia nimeambiwa kuna huduma za kibenki ambazo zitamrahisishia mkulima au muuzaji wa karafuu huduma za kifedha. Ataamua kama fedha yake ingizwe benki, atiliwe kwenye simu, kwa sababu simu zetu siku hizi pia na zenyewe benki, au apewe mkononi pesa yake, ataamua mwenyewe. Lakini kuna huduma za kibenki ndani ya jengo hili. Vile vile kuna maduka ambayo wananchi wa eneo hili wanaweza kunufaika kama wapangaji au kufanya biashara zao ndani ya eneo hili. Niseme tu kwamba nimefarijika kuwa sehemu ya historia hizi za jitihada za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia uzinduzi wa jengo hili la kisasa. Rai yangu kwenu au kwa wizara au kwa shirika ZSTC kuhakikisha kuwa jengo hili linatumika ipasavyo ili lifikie malengo yake katika kuendeleza zao hili. Lakini imesemwa hapa za jengo hili ni kitega uchumi. Kwa matumaini yangu kwamba shirika watalitumia jengo hili vyema kutafuta fedha ambazo haitalazimisha sasa hazina ya serikali kutoa fedha kuwapa shirika. Jengo hili litatoa fedha zaidi kwa shirika kwa sababu litafanyiwa biashara. Ndugu zangu, zao la karafuu limeendelea kuwa na umuhimu kwa uchumi na maendeleo yetu Zanzibar. Karafuu ni moja kati ya zao kongwe sana katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, lililoanza toka karne ya 19. Karne ya 19 nyuma huko, karafuu imekuwa ikitamba kama ni zao maarufu na zao mashuhuri pekee la Zanzibar. Kwa hiyo karafuu tunaweza kusema ni almasi yetu Zanzibar. Hatuna budi kuitunza, kuienzi na kuiendeleza.
Sasa tangu wakati wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, zao hili limeendelea kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Hadi sasa zao hili linashikilia namba 1 kwenye mauzo ya Zanzibar nje ya nchi. Mauzo yetu yote tunayo karafuu iko namba 1, lakini kwa sababu tunakwenda kwenye uchumi wa buluu, tutapata mazao ndani ya uchumi wa buluu yashike nafasi ya pili, lakini karafuu inaendelea kuwa namba 1. Kwa mfano mwaka uliopita 2020 na miaka miwili nyuma 2022, mauzo ya karafuu nje ya nchi yalichangia shilingi za Kitanzania bilioni 118, sawa na asilimia 65.6 ya mauzo yote Zanzibar tunayouza nje. Hii ni sehemu kubwa kwa zao hili. Sasa kupitia zao hili visiwa vya Unguja na Pemba vimejipatia jina maarufu la visiwa vya marashi ya karafuu au visiwa vya viungo, Spice Islands. Kimataifa, Zanzibar imeendelea kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa karafuu, na karafuu inayotoka Zanzibar ina hadhi na ladha ya kipekee sana. Huko nyuma tulikuwa hatujui, tunauza karafuu zetu kwa mtu mmoja, watu wawili, wanaichukua wanaenda kuchanganya na ya Brazil au Indonesia, wanaongeza hadhi ya karafuu yao, wanakwenda kwenye soko kubwa kuuza, lakini karafuu yetu ikiwa imechanganywa humo. Lakini leo tunakwenda wenyewe kwenye soko na karafuu yetu inakwenda yenyewe kwenye soko, na ndio maana bei nayo inakuwa si haba, alhamdulillah, haianguki sana. Kwa kuzingatia upekee wa umaarufu wa karafuu yetu Zanzibar katika soko la kimataifa, sote kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba umaarufu huo au chapa ile, brand ile ya Zanzibar na karafuu inabaki na inalindwa kwa kuzingatiwa viwango vya karafuu inayouzwa nje ya nchi. Na kwa yale mambo ambayo nimeonyeshwa kule inakonunuliwa, sina shaka ile brandi yetu tutaendelea kuitunza. Ndugu zangu, serikali ya awamu zote za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zimelipa zao hili kipaumbele stahiki. Nakumbuka kati ya mwaka 2005 na 2010 nilipokuwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tulilipa zao la karafuu kipaumbele kikubwa licha ya changamoto ya kibajeti kwa wakati ule, hali iliyolazimu hadi kuchukua mikopo kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar ili kununua karafuu kutoka kwa wakulima. Wakati ule fedha zilikuwa sio nyingi, hatuna, tulikuwa tunakopa, tunanunua, tukiuza tunalipa, faida ndogo tunopata tunaendeleza zao. Changamoto nyingine tulizokumbana nazo wakati ule ni wakulima kuvuna karafuu kwa kuchelewa, kiasi ambacho tunapokwenda kwenye soko la dunia wengine wanakuwa wamevuna na karafuu yetu pamoja na uzuri wake inakuwa inashuka bei kwa sababu wengine wamevuna. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni magendo ya karafuu. Tulipambana sana na jambo hili, na kule ndani niliuliza swala hili nikaambiwa bado lipo. Sasa ndugu zangu, niseme karafuu ndiyo maendeleo yetu. Nimesema hapa kwamba asilimia 65.5 au 8 ya mauzo yetu nje yanatokana na karafuu. Sasa tunapoichepusha tukaiuza nje, tunafifisha maendeleo yetu wenyewe. Tunapotaka barabara zijengwe, pesa zitatokana na mauzo ya karafuu. Mnapoichepusha mkaiuza nje, tunafifisha maendeleo yetu wenyewe. Wala hatuikomoi serikali, tunajikomoa wenyewe kama wananchi. Kwa ndugu zangu, ni wasihi sana swala la magendo ya karafuu. Karafuu ndiyo dhahabu yetu, ndiyo almasi yetu Zanzibar. Acheni serikali ifanyie kazi, tulete wawekezaji zaidi waongeze mnyororo wa thamani kwenye karafuu, tuuze mauzo ambayo sio karafuu ghafi, lakini tuuze mazao yanayotokana na karafuu ili tupate zaidi. Kwa nizungumzie sana swala la magendo ndugu zangu, hebu tuache na tuiachie serikali ifanye kazi yake. Sasa pamoja na hayo, wakati ule tuliendelea kuhakikisha kuwa ZSTC inafanikiwa kununua karafuu kutoka kwa wakulima, na tuliendelea kusisitiza umuhimu wa kuliendeleza zao hili. Vile vile, ili kuimarisha shirika letu hili, kumbuka tulimleta mshauri elekezi kufanya utafiti kuhusu muundo wa ZSTC, na nakumbuka utafiti huo ulichangia maboresho ya sheria ya ZSTC namba 11 ya 2011, sheria inayotumika hadi sasa, nami nafurahi kuwa ndani ya historia hiyo. Asanteni sana. Na namuona ofisa mmoja hapa ananitizama kwa sana, ambaye nilikuwa naye nikuwaendesha mbio nyingi sana Site Safe. Niliwaendesha mbio nyingi sana, lakini nafurahi kwamba leo tumefikia hapa. Asanteni sana. Ndugu zangu, takumbuka kwamba miaka ya 60 hadi miaka ya 1978 zao hili lilizalishwa kwa kiwango kikubwa sana kilichofikia hadi tani 20,000 kwa mwaka. Sasa ili kutokana na changamoto mbalimbali za uzalishaji, kutokana na changamoto mbalimbali zilizotukumba wakati ule, uzalishaji ulishuka hadi wastani wa tani 8,000 kwa mwaka 2020. Hivyo maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ni kuongeza uzalishaji wa karafuu hadi kufikia tani 10,000. Hayo ndiyo maelekezo ya ilani, na nina hakika hatua kadhaa zinachukuliwa ili kufikia maelekezo kama tulivyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme nimefarijika na mkakati unaowekwa na serikali sasa hivi. Nilipokuwa naulizia ndani mavuno ya msimu huu, wakaniambia wanategemea kununua kama tani 5,000 kwa msimu huu. Sasa nadhani tuna misimu miwili ya karafuu ambayo itatupeleka mpaka tuseme tani 9,000 10,000 kwa mwaka kama tulivyoelezwa na ilani ya uchaguzi. Hili tumelifanyia kazi vizuri. Lakini nimefarijika kuona jitihada zinazochukuliwa na serikali kuelekea tena kwenye tani 20,000. Nami niwatie moyo na niseme kwamba mtakapohitaji muungano, basi tuko tayari kusaidia ili tuelekee kwenye tani 20,000. Aidha, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeendelea kuimarisha bei ya karafuu ili kuendana na soko la kimataifa. Kwa msimu ulioanzia mwezi Agosti 23, bei kwa kilo ya karafuu ya daraja la kwanza ilipanda kutoka shilingi 14,000 hadi 15,000. Nilipoondoka mimi, nadhani nilitoa karafuu kutoka shilingi 3,500 hadi 8,500. Leo kufika 14,000 15,000 ni hatua kubwa sana. Hongereni sana sana sana. Na kupitia ongezeko hilo la bei inakisiwa kiasi cha shilingi bilioni 76.4 milioni 460, bilioni 76 milioni 460 zinakwenda kwa wakulima. Wakulima wanakwenda kufaidi au wameshafaidi na fedha hizo. Sasa serikali pia imeweka mikakati ya kuimarisha mnyororo mzima kama nilivyosema. Sasa tunakwenda kuongeza thamani ya zao la karafuu, kutengeneza mazao yatokanayo na karafuu na sio kuiuza karafuu yenyewe ikiwa ghafi. Tutajitahidi kufanya hivyo, kutafuta wawekezaji, kuwaelekeza kuja Pemba, kuja kuongeza thamani ya zao la karafuu. Dhamira ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye kuendeleza zao hili iko wazi. Hivyo wakulima wa zao la karafuu tunao kila sababu ya kutembea kifua mbele, kwa kuwa serikali inatuthamini na inatoa umuhimu wa kipekee kwa sekta hii ya kilimo, hususan zao la karafuu. Hatuna budi kuendelea kuzalisha kwa wingi zaidi ili tuendelee kuchochea ustawi wa maendeleo kwa ujumla. Ndugu zangu, niseme tu kwamba mahitaji ya soko la karafuu au soko la kimataifa la karafuu bado ni makubwa, bado soko lipo. Kila tunavyozalisha bado hatujaweza kukidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo bado tuongeze jitihada kwenye kuzalisha. Na kwa muktadha huo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia balozi zake na kupitia majukwaa mbalimbali itaendelea na jitihada za kuendelea kuifungulia masoko karafuu yetu kama alivyosema waziri tulivyokuwa kule India, tumevuta soko la karafuu na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini wakati tunalenga kuongeza kiwango cha uzalishaji, shabaha yetu iwe kuongeza tija ya uzalishaji wa karafuu katika kila ekari. Kwa sasa wastani wa uzalishaji ni tani 1.4 kwa ekari, wakati nchi nyingine zinazalisha wastani wa tani 1.7 kwa ekari na wastani wa tani 1.8 kwa ekari. Hivyo serikali itaendelea kutafuta fursa za kutuongezea ujuzi na utaalamu ili tuendelee kuongeza tija na ubora kwenye kilimo cha karafuu hapa nchini. Angalizo langu kwenye hili, indhari yangu ni kwamba tunapotafuta njia za kisayansi kuongeza tija, kuongeza uzalishaji, tusicompromise, tusishushe hadhi na quality ya karafuu yetu. Tusishushe. Tuongeze uzalishaji, lakini quality ya karafuu yetu ibaki vile vile, huku tunaongeza uzalishaji. Sababu tunaweza tukapata wataalamu wa sayansi wakatuongezea mzalishaji, lakini hadhi ya karafuu yetu ikashuka. Kama kwenye michele kwa mfano, tulivyokuwa tukilima wenyewe mchele wa Ringa, mavuno yake si mavuno tunopanda mbegu za sasa hivi. Sasa hivi kichele ukitia kilo 1 walea watoto watatu, lakini zamani mpaka upike kilo 2 ndio watoto watatu. Kwa hiyo tusicompromise quality yetu sababu ya kuongeza tija. Inaendelea kupungua. Kamati za ulinzi na usalama kwa kusimamia hili upungufu wa magendo ya karafuu. Hali hii imetokana na mikakati mizuri ya serikali, ikiwemo mkakati mkubwa zaidi ni kutoa kwa wakulima wa karafuu. Ukiwapa bei nzuri hawatakuwa na haja ya kuvuka kuchezea bahari waende wakauze karafuu nje ya nchi. Hapana. Kama bei nzuri inapatikana nchini, watauza hapa nchini. Kwa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuamua kutoa bei nzuri kwa wakulima wa karafuu. Lakini kwa upande wenu ZSTC, hamna budi kuendelea kuwa karibu zaidi na wakulima kwa kuwapa nyenzo za kisasa, kutatua kero zao, kuwapa ushauri wa kitaalamu na kuwa na kanzi database inayoonyesha ukubwa wa mashamba na makadirio ya mavuno. Sasa hivi tunakadiria kwa kichwa. Nilipouliza kule China wasema tumeshanunua tani 2000, lakini tunakadiria tutafika tani 5000. Sasa tusikadirie kwa kichwa. Kama tulivyoacha kukadiria unyevu, sasa tunafanya kwa mashine. Kwa hiyo na utabiri wa mazao zao hili ufanywe kisayansi ili tuwe na uhakika watakachokwenda kuvuna na mipango yetu ya maendeleo katika bajeti zetu. Ni imani yangu kuwa tukiendelea kutumia njia hizi nilizozitaja pamoja na wakulima kuona mchango wao wa moja kwa moja kwa maendeleo ya nchi yetu, tutazidi kufanikiwa katika udhibiti wa magendo ya zao la karafuu. Kwa upande mwingine, fikirieni uwezekano wa kufanya kilimo cha mkataba. Najua kuna mashamba mengi ya serikali ambayo yalikuwa yapo yapo tu, na nadhani mwaka juzi mlianza kuyatambua mashamba ya serikali. Sasa katika mashamba ya serikali ingieni mikataba na wakulima. Wakulima wazalishe, wavune, muwape nyenzo, alafu wakati wa mauzo mtajuana nini cha kufanya. Lengo ni kuhakikisha kila shamba linazalisha vile inavyotakiwa. Tukiyatupa tu kama tulivyoyatupa huko nyuma, basi watu wanaingia wanavuna, wengine wanajimilikisha. Hatuna mpango maalum wa mashamba ya serikali. Sasa kwenye mashamba ya serikali ingieni mikataba, toweni nyenzo, wakulima wazalishe, alafu tuvune vile tunavyotarajia. Ndugu zangu, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina mipango mizuri ya kuifungua Pemba katika nyanja mbalimbali za maendeleo.
SMZ inaendelea na mipango ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo miradi ya bandari za kisasa Wete mkoani na Shumba mjini, mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pemba. Tunashuhudia ujenzi wa barabara mbalimbali ukiendelea, na haya yataongeza usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kuingia na kutoka Pemba, na kwa maana hiyo itazidi kuvutia uwekezaji na kuleta fursa zaidi za ajira ndani ya kisiwa cha Pemba. Na waziri, nimelipokea lile ombi lako la ATC, nitaongea nao wajitahidi kuangalia ruti ya kuja Pemba. Lakini sasa ATC ni shirika la biashara, nategemea kama litajaza trip ya kwanza, ya pili, ya tatu hamna abiria, wataacha tena kuja. Kama kuna mizigo watakuja, hakuna mizigo hawatakuja, kwa sababu wanafanya biashara, wanaelekea zaidi kule kwenye biashara. Hata kule bara hawaendi mikoa yote, wanakwenda mikoa ambako kuna abiria na kuna biashara. Kwa hiyo ombi nitalipeleka lifikiriwe, lakini kuna masharti ya kibiashara inabidi pia yatazamwe. Nipongeze pia SMZ. Miezi kama miwili iliyopita niliona kuna sainiwa mkataba wa kuendesha kiwanda cha kuchakata mwani hapa Pemba cha Manangwe. Hizi ni hatua muhimu sana na nzuri katika kutekeleza uchumi wa bluu kwa Pemba. Lakini mbali na mwani kuna mambo kadhaa kwenye uchumi wa buluu ambayo tunaweza tukafanya Pemba. Nasi tunajitahidi kutafuta fedha na wahisani ambao wanaweza wakatupa fedha tukaingiza vijana wa buluu. Kule bara tumeanzisha jambo linaitwa BBT au Jenga Kesho Bora kwa ajili ya vijana, jambo ambalo hata huku Zanzibar tumelileta, liko kwenye sekta ya kilimo. Lakini tutajitahidi sana kutafuta fedha za kuwaekeza vijana kwenye uchumi wa buluu. Nilitembelea kwenye maonesho fulani mazao ya uchumi wa buluu hapa Zanzibar kule Unguja, na nikakuta kaa mmoja akifika kilo moja ndani ya Zanzibar hii anauzwa kutoka 10,000 mpaka 15,000. Lakini akitoka nje ya nchi kaa mmoja wa kilo moja ni 25,000. Hiyo ni kazi nzuri sana kwa vijana. Ni kuwekea miundo mbinu, tuwape ujuzi, vijana waingie wafuge. Kuna soko la kutosha ulimwenguni. China peke yake tunaweza kuilisha na hatuwezi kwa idadi ya watu waliokuweko kule. Kwa hiyo kuna soko la kutosha kwa mazao ya baharini. Uchumi wa buluu ndio utakaoleta ajira kwa vijana, na niombe sana wakuu hapa mliopo tukajielekeze huko. Tujenge kesho bora ya vijana wetu kwa kuwaelekeza kwenye sekta za lishaji ambazo zinaweza kuzalisha wakapata ajira na wakajenga maisha yao. Sasa mbali na miundombinu ya kiuchumi inayofanywa na serikali, serikali imeendelea pia kuwekeza kwenye huduma zinazoleta ustawi ikiwemo huduma za afya. Hospitali tatu za wilaya zimejengwa Kinyasini, kule wilaya ya Wete, Micheweni, kule Micheweni na vitongoji hapa Chake Chake. Kabla hospitali hizi, baadhi ya wananchi ilibidi wasafiri umbali mrefu kupata huduma za afya, ama iliwalazimu waende hospitali ya mkoa ya rufaa kule mkoani au hospitali ya Mnazi Mmoja Unguja, wengine hospitali ya Muhimbili. Lakini leo huduma zinazotolewa kote kule zinatolewa kwenye hospitali zetu za wilaya. Haya ni maendeleo makubwa. Lakini wakati ule inapolazimu ndugu wa wagonjwa kupeleka wagonjwa mbali, ilikuwa inachukua inakula mifuko yao, rasilimali fedha ilikuwa inatumika. Sasa fedha ile itatumika kwa mengine badala ya kutumika kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Watapelekwa pale inapobidi, lakini mambo mengi yatafanyika ndani ya nchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuunga mkono utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu zitakazoleta fursa zaidi za kiuchumi hapa Pemba, lakini tutaunga mkono pia shughuli zote za kuleta ustawi wa wananchi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Nikielekea kuhitimisha, ndugu zangu, nitumie fursa hii kuipongeza tena Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri inayofanya katika kukuza sekta ya kilimo kwa ujumla na hususan zao la karafuu. Uwepo wetu leo hapa ni kutokana na zao la karafuu. Kwa upande wangu niahidi kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kutafuta masoko zaidi na kutoa msukumo zaidi kwenye zao hili. Kwa upande wa ZSTC, hamna budi kuendelea kuwa karibu na wakulima wa karafuu. ZSTC ipo kwa ajili ya wakulima, inahudumia wakulima na kazi yake ni kunufaisha wakulima na si kujinufaisha wenyewe. Kwa hiyo ZSTC, ndugu zangu, kaeni mguu sawa, mfanyie ile kazi mlioundiwa kwa sheria ile namba 11 ya mwaka ule tulioiunda. Nitoe wito pia kwa wakulima wa zao la karafuu kuongeza mikarafuu mipya na kuongeza uzalishaji, kuchuma karafuu zikiwa zimepea vizuri na kuanika kwa kutumia majamvi sambamba na kuuza karafuu ZSTC zikiwa safi. Vile vile ninawasihi wakulima wa zao la karafuu kuzingatia utaratibu wa serikali wa kupokea malipo kwa njia za benki na mitandao ya simu. Hili ni jambo jema kwa usalama wenu wa fedha zenu. Baada ya maneno hayo, sasa nitamke rasmi kuwa jengo la uwekezaji la ZSTC Karafuu Investment House hapa Madungu sasa limefunguliwa rasmi. Nawashukuru sana. Pemba oye!
Oye.
Mapinduzi! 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 Asanteni kwa kunisikiliza.
Furaha na nyimbo,
Potelea mbali. Haya, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.
furaha na nyimbo.
Naam, ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza katika ufunguzi wa jengo hilo la Kitega Uchumi Zanzibar, State Trade Corporation kwa maana ya shirika la biashara la taifa hapo visiwani Zanzibar. Tumeshuhudia mengi yakizungumzwa hapo, lakini awali alizungumza waziri wa biashara visiwani Zanzibar Omar Said Shaban, ambaye yeye alizungumza juu ya vifaa vya kidigitali ambavyo vimewekwa katika jengo hilo ambalo limefunguliwa hii leo, lakini vile vile pia alizungumza juu ya jitihada mbalimbali ambazo serikali imeendelea kuzifanya katika kudhibiti magendo, na zaidi ambacho serikali imefanya ni kuongeza bei ya karafuu kwa mkulima ili kuweza kudhibiti magendo. Lakini vile vile pia tumeshuhudia awali vifaa mbalimbali vya kidigitali ambavyo vilikuwepo ikiwemo vifaa vya kupima vya vipimo pamoja na vifaa vingine ambavyo Mheshimiwa Rais ameoneshwa katika jengo hilo la Kitega Uchumi. Na akifurahi na wananchi hapo, ikiwa ni burudani tupate fursa ya kuweza kusikia hapo.
Kaitikia mpenzi, furaha furaha kaniletea mpenzi, kaja kwa madaha, kaja kwa madaha, kaja mikono iwa, kaja kwa madaha, kaja kwa madaha.
Na mtazamaji, ni burudani hiyo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akifurahi pamoja na wananchi, lakini vile vile pia akiwaaga katika hafla hiyo ambayo imefanyika hapo visiwani Zanzibar. Nilikuwa naendelea kujuza hasa kile ambacho kimezungumzwa, lakini zaidi ni juu ya jitihada za serikali katika kupambana na swala zima la magendo, lakini vile vile pia utafutaji wa masoko wa zao la karafuu, zao ambalo ndio zao kubwa la kibiashara huko visiwani Zanzibar, ambapo tumeona katika ziara ambayo Rais alifanya huko nchini India, serikali pia ilipata fursa ya kukutana na wafanyabiashara mbalimbali huko India, na wao pia wameonyesha nia ya kununua karafuu kutoka visiwani Zanzibar.
Lakini kuhusu masoko kuna mengi yamezungumzwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba tunaongeza tija katika uzalishaji, lakini vilevile pia kuona namna sasa ya kuanza kuongeza thamani kwa kuzalisha bidhaa ambazo zitatokana na zao hilo la karafuu ili faida tuweze kuipata sisi moja kwa moja, tofauti na ile kuuza zao ghafi la karafuu. Na Mheshimiwa Rais anaondoka hapo katika viwanja hivyo kuashiria kwamba tukio hilo ndivyo ambavyo linakamilika, tukio hilo la ufunguzi wa jengo la Kitega Uchumi la Zanzibar. Lakini vilevile pia kitu ambacho kimezungumzwa pia ni kuongeza uzalishaji wenyewe, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo ilani hiyo basi imeeleza juu ya kuongeza kwa uzalishaji kufikia uzalishaji wa hadi tani 20,000 kwa mwaka wa uzalishaji wa zao hilo la karafuu. Japo hivi sasa uzalishaji ambao unafanyika ni kwa mfano kwa mwaka huu tu inatarajiwa tani zaidi ya 5,000 kuweza kununuliwa kutoka kwa wakulima. Kwa uzalishaji zaidi unahitajika, lakini vile vile pia serikali inaendelea kuwekeza nguvu huko kuhakikisha kwamba wakulima pia wananufaika na uzalishaji wa zao hilo la karafuu. Basi kufika hapo tumefika tamati ya matangazo haya. Mimi ni Ibrahim Chawe, nikutakia utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.
Abedi nenda kwenda kusema tunakutuma, mapinduzi tutashinda lazima.
Afrika waendeshe Afrika kwa nafsi zao bila ya kuongozwa na watu wengine.
Ndio Abedi kasema ndio, ndio, bega kwa bega turudi nyuma. Ndio, ndio, Abedi kasema ndio, ndio, bega kwa bega turudi nyuma.
Afrika waendeshe Afrika kwa nafsi zao bila ya kuongozwa na watu wengine.
Ndio, Abedi kasema ndio, ndio, bega kwa bega turudi nyuma.
Ahadi kwa Watanzania ni kwamba.